Bi Kachala, hebu naomba unipe nafasi ya mwisho nikiwa na akili zangu timamu.
Nikupe nafasi ya mwisho si ndio?
Yes, nafasi ya mwisho tu nikiwa na akili zangu timamu, sina pombe zozote kichwani.
Aha, sawa. Chukua.
Hivi nimepigwa na mwanamke au na mwanaume mwenzangu? Maana hilo kofi lonipiga hadi kichwa nasikia kinafanya nje. Bi Kachala, sasa mbona unanipiga? Mimi nimekuomba nafasi nizibe pengo langu la jana usiku. Nilikuwa sijielewi, nililewa. Naomba unipe nafasi leo, usinipige bwana we.
Nafasi ulikuwa nayo jana Nasoro, umechezea mwenyewe kwa mikono yako miwili, mshenzi mkubwa wewe. Alafu kwanza jana umenidhalilisha sana we baba. Umenidhalilisha mbele za watu. Wewe wakutia kelele mbele za watu unaniambia mimi nakutongoza. Eti ananitongoza huyu. Jamani ananitongoza. Mshenzi, watu wote wananiangalia mimi. Alafu we baba wewe, huna haya. Leo hii unasema eti niongeze nafasi. Nipe nafasi ya mwisho, mshenzi, nikuongeze. Nakuuliza nikuongeze nafasi?
Ah, sio makofi sasa Bi Kachala, usinipige. Usinipige wewe mwanamke. Makofi yako yanauma kweli kweli. Kama umeweka sijui mawe kwenye viganja vya mkono, hebu tusipigane bwana. Makofi yako yanauma. Chonde chonde. Nimekwambia hivi, kama nilithubutu kukuzalilisha siku ile mbele za watu, zilikuwa si akili zangu, ni akili za pombe. Ndio maana leo hii nikiwa na akili zangu timamu, nimekwambia nipe nafasi ya mwisho nizibe pengo.
Nenda ukazibe la bibi yako. Bibi yako si ana mapengo? Eti sina kuuliza, bibi yako si ana mapengo? Nenda kazibe la bibi yako. Kwanza umenipa kazi kubwa sana kumbembeleza yule kijana wa watu arudi hapa nyumbani. Sijui nitaweza. Sijui kama nitaweza mimi. Haiwezekani mimi nifukuze mwanaume rijali, kidume cha mbegu kwa ajili yako alafu unaniletea upuuzi. Hebu naomba utoke nyumbani kwangu. Please, naomba utoke nyumbani kwangu.
Mimi sitoki Bi Kachala. Tayari ushanionyesha radha ya kulala kwenye jumba la kifahari kama ile, afu leo unaniambia niondoke. Siondoki Bi Kachala, please. If you give me a last chance, I will show you a good love. I will show you wonders of love. Mimi nilikuwa nimelewa bwana. Hebu elewa kwamba mtu kalewa, mtu yuko sawa. Leo niko sawa Bi Kachala. Just give me one chance, a last chance, kwa sababu mimi tayari nishatamani kuishi kwenye hii nyumba. Kama yule kijana ameondoka, mwache aondoke. Mimi ndo nitakuwa baba wa hii nyumba.
Eti baba wa hii nyumba. Baba mwenye upara katikati kama ukoko wa biriani. Unapenda vya mdonyole, eh? Unapenda vya bwete? Sikiliza nikwambie we baba, nilikupa nafasi moja tu, nishakukinai. Kama umeshindwa kuitumia vizuri, basi ndo kwisha yako habari. Naomba utoke kwenye nyumba yangu kabla sijaanza kuita watu, sijakuitia mwizi waje wakubonde vibaya mno. Toka nje jamani. We baba, mbona king'ang'anizi kwenye nyumba yangu?
Usinisukume Bi Kachala, siondoki.
Aha, huondoki eh? Huondoki kipalangoto, si ndio? Jamani jizi.
Basi natoka Bi Kachala.
Haya, changanya kidali hicho. Kitumbo joto wewe. Nafasi ni moja tu, sinaga nafasi mbili mimi. Eti niongeze nafasi. Shenzi kweli wewe. Hajui hata mambo huyu baba. Nilikuwa namchukulia ngangali kwamba hapa sasa nimepata kidume, alafu kumbe ni tumbo tumbo tu. Mshenzi mkubwa huyu. Kanipotezea muda wangu bure. Kanipotezea na kibenteni changu bure. Maruhani.
Mwantumwe, kiduchu tu basi.
Kiduchu gani tena? Alafu hesabu usinichanganye ujue. Usinivuruge we kaka, samahani. Mimi si shemeji yako. Wewe na Kitundu si marafiki kabisa toka nitoke. Unataka kunitafuna na mimi jamani?
Ah, Mwantumu, shemeji kivipi tena? Kitundu kashaoa. Mi shemeji yangu naimjua kwa Kitundu sasa hivi ni Bi Kachala tu. Kitundu ka move on. Na wewe hebu jaribu ku move on basi. Nipe nafasi mimi nitaitumia vizuri. Hebu achana na Kitundu saizi. Sahau kuhusu Kitundu. Kitundu ni mume wa mtu, unajitafutia matatizo tu. Sisi tupo hapa Maensam boy, hatuna watu, tuko tu tunarandaranda huku na kule, hatuelewi. Hebu just give me a chance please.
Sam, unajua mimi nakuheshimu sana. Yaani wewe na yule Shemtoi nawaheshimu sana nyie. Yaani mimi nawachukulia kama shemeji zangu kwa sababu nishawahi kutoka na rafiki yenu. Haiwezekani, siwezi kuwa na Shemtoi wala siwezi kuwa na wewe. Hilo swala haliwezekani. Na kama hakuna kitu kingine ambacho umeniitia hapa, niambie tu niondoke. Kama hamna issue niondoke.
Usiondoke Mwantumu, hebu naomba unisikilize. Nisikilize, sikia.
Achana na hizo historia. Mapenzi hayana mipaka. Kwani mara ngapi unasikia ndugu ameoana bwana? Sembuse sisi mashemeji, ushemeji wenyewe ulishia katika kitambo sana. Kitundu kashaoa mwanamke mwingine Mwantumu. Hebu achana na hizo historia bwana. Au mimi sina mvuto, sikuvutii. Sina hadhi ya kuwa na wewe. Please give me chance. Nipe nafasi.
Nyo, sitaki. Yaani ukiongea hapo unaongea vizuri we kaka, hadi moyo unasema mwanaume si huyu tena. Mwanaume handsome boy, anajua kubembeleza, lakini mchezaji mkubwa wewe nakujua vizuri. Nakujua Sam. Siku ile usiku si uliondoka na Lucy? Uliondoka na Lucy cheusi. Haya mapenzi yenu wewe na Lucy yameishia wapi?
No, Mwantumu, mimi sina mahusiano na Lucy. Siku ile nilimsindikiza tu hadi nyumbani kwake, then mimi nikaondoka.
Yaani mwanaume huna aibu wewe. Huna aibu hata kidogo. Hivi unadhani Lucy anakaba? Yule ni rafiki yangu toka ntoke. Kila kitu anachokifanya lazima aniambie. Umelala naye hadi asubuhi majogoo.
Dem yeyusho sana yule. Sasa sikiliza Mwantumu, mimi yule dem mimi sijamtongoza kwa kweli. Yeye mwenyewe ndo alikuwa ananitaka, unajua. Yeye mwenyewe ndo ananitaka. Alafu mimi sio mambo yangu yale. Mimi na ngozi nyeusi wapi na wapi? Sio kala zangu zile Mwantumu. Just give me a chance. Mimi nakutongoza mwenyewe, nimekupenda. Ila yule alinitongoza yeye mwenyewe.
Mimi sitaki. Mimi sitaki kwa kweli. Itoshe tu kusema kwamba wewe ni mchezeaji Sam, na nafasi ya kuchezea kwangu haipo. Nenda kacheze hangine, hangu hagumu. Kwa heri.
Mwantumu, njoo basi tuzungumze.
Niache. Sitaki. Nimesikia umepiga mtu ukapelekwa kituo cha polisi. Nikasema mara hii nijifunze ukatili. Niwe katili kweli kweli ili huyu mtoto apate funzo kwanza, aelewe anachosema mzazi, awe anakiweka akilini. Vipi umetokaje? Nilitoka kimjiki. Umeanza hivyo? Nilitoka. Yaani sikiliza mama, ni kweli mimi nilipiga mtu nikakamatwa nikapelekwa kituo cha polisi. Na mtu mwenyewe niliyempiga huwezi amini, ni baba yangu mzazi, mjomba Nchumali.
Mjomba Nchumali.
Mjomba Nchumali alikuja huku mjini eti kumbe baada ya sisi kuondoka kijijini alimuoa Bi Kachala. Ndo alikuja huku eti amchukue mke wake arudi naye kijijini. Weshe Mtoi, ujue wakati unaongea na mtu mzima tena mama yako mzazi, hebu jaribu kuwa serious. Ina maana unamaanisha kwamba baba yako mzazi Hasani Hamdala Kibinu ndo uliyempiga, alikuja huku mjini kumfuata Bi Kachala? Exactly kabisa. Ndo yeye kabisa, huyo huyo Hasani Hamdala Kibinu alijitambulisha hivyo hivyo. Basi bwana, nilimbinya huyo mzee kiasi cha kutoa nya, lakini yeye alipelekwa hospitali na mimi nikapelekwa kituo cha polisi. Alivyopona akaja kituoni akaniombea msamaha nikatoka, lakini nilimsihi kwamba aondoke arudi kijijini akafanye shughuli zake za shamba, aachane na Bi Kachala. Bi Kachala sasa hivi kawa nyang'au, anapenda vibenteni, ye tumbo tumbo, hana mvuto. Tulibishana hapo, akasema hawezi kuondoka, lazima aondoke na mke wake Bi Kachala. Basi mimi nikaondoka zangu nikamwacha kituoni, sijui sasa kilichoendelea. Ndio umeshindwa hata kumkaribisha nyumbani we Shemtoi. Nimemisi yule baba.
Kasema we jike shupa.
Kasemaje?
Wewe jike shupa.
Astaghfirullahi lazim.
Mame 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 nkondo. Hati ya ndoa niliweka wapi? Nimechakula kila kona, hati sioni. Hati ya ndoa niliweka wapi mimi tumbo tumbo? Mbona makaratasi yote yapo? Makaratasi ya chama yapo, makaratasi yangu ya naniliu yapo, yale makaratasi yangu ya mikataba ya shambani yapo. Sasa karatasi ambayo ilikuwa ni hati ya ndoa yenye muhuri wa mwenyekiti iko wapi? Mbona maajabu haya tena? We Kibidu, Kibidu, hebu njoo hapa mara moja.
Eh?
Inawezekana kalikuwa kanachezea hati yangu ya ndoa kakata nielekeza, kwa sababu vitabu vyote vipo, vitabu vya kiganga vipo, mafaili yangu ya kuuza tumbaku yapo, ni hati tu ya ndoa ndo haionekani. Kwa nini isionekane? We Kibidu, wewe hati yangu ya ndoa umepeleka wapi?
Hati ya ndoa mimi hapa sijachukua baba.
Ko alonga ufila huyu mwana. We Kibidu, mimi nimeondoka kwenda mjini kumfata mama yako. Ni siku tatu nne tu nimekaa hizi. Nimerudi hapa kuja kuchukua hati ya ndoa ili nikamilishe. Leo hii unaniambia hujaichukua. Aichukue nani wakati hapa nyumbani nimekuacha peke yako mwanangu?
Mimi sijachukua baba, na kama unavyonijua mimi sijawahi kuchezea vitu vyako. Huku ndani huwa singiingi huku chumbani ambako umeweka vitabu vyako na makaratasi. Ehe, nimekumbuka. Alikuja Anko Matonya akaniambia hivi kwamba anataka karatasi la kuvutia sigara.
Nikamwambia usiingie huko chumbani, kuna vitabu vya watu vya baba vya muhimu. Akasema sigusi hata kitabu kimoja, lakini nilimuona akitoka na likaratasi limoja leupe. Sijui ndio hiyo hati ya ndoa.
Matonya! Bwanga huyu. Ndala yakoye amevutia karatasi langu la hati ya ndoa.